Ninaitwa Shija Liela, ni msimamizi wa uchaguzi majimbo ya Kilwa Kusini na Kilwa Kaskazini. Mchakato wa maandalizi ya uchaguzi tulianza tangu mwezi wa 8 kwa kuteua wagombea. Tuna wagombea wa vyama katika majimbo yetu. Jimbo la Kilwa Kaskazini tuna wagombea wa chama cha CCM, tuna ACT Wazalendo na chama cha wananchi CUF. 81,436 ndio wapiga kura watakaojitokeza, lakini vituo tulivyonavyo ni vituo 240 katika jimbo la Kilwa Kaskazini ikiwa na jumla ya wapiga kura 81,436. Hadi muda huu maandalizi yamekamilika. Vifaa vyote vinavyohitajika katika vituo vya kupiga kura tumekwisha kuvisafirisha tukishirikiana pamoja na jeshi la polisi pamoja na wasimamizi ngazi ya kata, tukiwa tumeshatoa mafunzo kwa makarani pamoja na watendaji wengine wa uchaguzi katika vituo vya kupiga kura. Kwa hiyo kwa imani yangu ni kwamba katika jimbo la Kilwa Kaskazini mapema kama tulivyokubaliana, saa 1 asubuhi vituo vitakuwa wazi kwa ajili ya kupiga kura. Tunawashauri wananchi waamke mapema, usalama upo, tumeimarisha tukishirikiana na jeshi la polisi, wakapige kura kutimiza wajibu wao na haki yao ya kiraia ya kuchagua viongozi wanaowataka. Hakutakuwa wala wasitishike, usalama upo. Katika jimbo la Kilwa Kusini kule lina jumla ya vituo 267 yenye jumla ya wapiga kura 98,393. Hali kadhalika maandalizi yamekamilika. Vifaa vyote tumeshakwisha kuvisafirisha kwenda kwenye maeneo ya uchaguzi. Tunaomba wananchi wa jimbo hilo wajitokeze kwa wingi, wenye sifa waliojiandikisha kwenye daftari la kupiga kura waende kwenye vituo walivyojiandikishia waende kupiga kura. Kwa majimbo yote mawili, maelekezo ya Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi ni kwamba kama kuna mwananchi amepoteza kitambulisho chake atumie vitambulisho mbadala, leseni, NIDA pamoja na kitambulisho cha taifa ambacho kinajulikana kama NIDA. Kama kutatokea changamoto yoyote, asisite kuwasiliana na wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata, au asipopata ufafanuzi au kutatuliwa changamoto yoyote, wanaweza wakawasiliana na msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo moja kwa moja. Tutakuwepo, tumejipanga vizuri, tutawahudumia. Nina timu yenye ari, sina wasiwasi kwamba mambo yataenda vizuri. Ninawatakia kila laheri, nikiwaombea uchaguzi mwema na wenye amani, na kila mwananchi akipiga kura yake basi akaendelea na shughuli zake hadi hapo tutakapotaarifiwa matokeo. Na tulivyojipanga, tunatarajia kutangaza mapema sana iwezekanavyo, kwa sababu matokeo ya ngazi ya udiwani yatawasilishwa kwenye kata. Tumepeleka magari mawili kila kata, kwa hiyo tuna uhakika watendaji wetu wa vituo wakimaliza kuhesabu kura tutawasafirisha kwenda kwa makao makuu ya kata kupeleka matokeo kwa ajili ya kujumulishwa na kupata mshindi. Hali kadhalika wasimamizi wetu wa vituo ngazi ya vituo tumeandaa magari mazuri Costa, tutazipeleka maeneo yetu mbalimbali ya halmashauri ili wanapomaliza tu kuhesabu kura basi watuletee kura za waheshimiwa wabunge pamoja na mheshimiwa rais. Nasi mara moja tutaanza mchakato wa kujumulisha na hatimaye kutoa matokeo ya wabunge na kuwasilisha matokeo ya mheshimiwa rais Tume Huru ya Uchaguzi ambao wenye jukumu hilo ya kutangaza idadi ya kura ambazo zitapatikana kwenye kila jimbo letu. Ninawashukuruni sana na ninyi Wanahabari wangu, ninawaomba kesho mapema asubuhi mkatimize wajibu wenu, mkapige kura. Ninawashukuru sana.